We have learned about the heart, the structure of the heart and the function of the heart. That the heart is made up of the four chambers, the two upper chambers and the lower chambers. How do you call the upper chambers?
We have learned about the heart. The heart is the muscular organ that pumps blood. The heart has four chambers, which are right auricle, left auricle, right ventricle, and left ventricle. The other name of the vena cava is the main vein. The other name of the pulmonary artery. The other name of aorta is the main artery. Today we learn many about heart.
How do we call the upper chambers?
Auricles.
Auricles. And the lower chambers?
Ventricles.
So make sure that you go and examine the heart, how it is function, and its four chambers, which chamber receive the oxygenated blood, which chamber receive oxygenated blood, which chamber of the heart pump blood to the lungs, and also what chamber pumps the blood from the heart to other body parts. Thank you very much. I am Mr. Mazengo, Science and Technology Master at TEMA, Tumaini English Medium Academy. You are warmly welcome.
My name is Jalia Adnan Ramadhani. I have started in class 1 at Carmel Convent Primary School, but now I'm in class 7. This school I start in 2023 when I was in class 6. Now I'm in class 7, and I thank God for my parents to bring me in this school because I have learned many things, and under my teachers who have a good professional skills, who teaching me good behavior, teaching me good subjects, and I love most of my subjects because all of my teachers teach in good way. And in our school, every year we are going to study tours. Like last year we go at Kondoa Irangi, this year we go Tarangire. In Kondoa Irangi, I have learned many things like people who were old, they used to communicate using those drawing. In Tarangire, I have so many animals like elephants and so on. I thank God and my parents to bring me in this school, and I'm proud of this school because they teach me in the good way and teach me to have respect.
Habari za leo. Karibuni ndugu watazamaji. Tumaini TV inakuletea kipindi maalum cha maandalizi ya mahafali ya darasa la saba mwaka 2024. Kama mnavyoona watoto wangu wa darasa la saba wanaendelea na discussion. Haya ni maandalizi ya kitaaluma. Wanaandaa presentation za masomo mbalimbali. Group hili hapa linaandaa presentation za somo la Kiingereza. Grupu linalofuata linaandaa presentation ya Kiswahili. Grupu linalofuata linaandaa maarifa ya jamii. Grupu linalofuata pia maarifa ya jamii, na kule wanaendelea na maandalizi pia ya Kiswahili. Watoto wetu wameiva, wameiva, wameiva sana. Mahafali inatarajiwa kuwa tarehe 24 mwezi huu wa 8, siku ya Jumamosi ya wiki hii. In English Medium School. What's your name again?
Jalia Dinani,
What is your position in this school?
head girl.
The head girl. Okay, wonderful. Hebu ongea basi na Kiswahili kidogo.
Jina langu ni Jalia Dinani.
Mmeandaa nini?
Tumeandaa vitu vikubwa kuhusu aina za maneno.
Ah, sawa. Jamani, ni maandalizi ya mahafali. Namuona mwalimu wa darasa la saba, Madam Benadeta yupo hapa. Labda naye aje nimhoji. Mimi presenter wako naitwa Mr. Mazengo. Ndio presenter wa Tumaini TV hapa Tumaini. Karibu mwalimu, karibu. Tuzungumze. Tuko katika kipindi cha maandalizi ya mahafali ya darasa la saba mwaka 2024. Unaweza ukatuambia kwa ufupi maandalizi kwa ujumla?
Okay, well, I would like to welcome you all to our graduation on 24th. For sure, we'll be happy to see all of you because our pupils have prepared well. For example, the English group will represent about parts of speech and other subjects. So welcome.
Okay, thank you.
Sisi tunasema thank you au thank you madam. Okay, kwa sasa ni kuache. Tuna mambo mengi ya kukuonesha. Kesho utakuja na kipande cha nje, nje wanafanya nini, tutakuonesha. I say karibuni sana Tumaini. Presenter wako Mr. Mazengo, Tumaini TV, karibu sana Tumaini.